Mtandao wa wanawake wa imani wa Mombasa almaarufu kama Mombasa Women of Faith chini ya mwavuli wa Baraza la Dini Mbalimbali la Kenya umezindua mtandao wake hii leo, huku matembezi yaliyojawa na mbwembwe sihaba yakianza kutoka kwenye kituo cha polisi cha Urban hadi katika ukumbi wa shule ya Star of the Sea. Juhudi za mtandao huo ni kuundwa majukwaa ya utetezi wa mashinani na kuingiza ipasavyo maoni ya wanawake katika kukuza kuvumiliana kwa dini, kijamii, heshima na kuishi pamoja kwa amani. Katibu wa kitaifa wa mtandao huo Bi Sabina Ng'ang'a akizungumza na wanahabari asubuhi ya leo amesema kuwa chama hicho kiliundwa mnamo mwaka wa 2008 baada ya machafuko kushuhudiwa kote nchini baada ya chaguzi za mwaka 2007 na kubainika kuwa wahanga wakuu wa ghasia hizo walikuwa ni wanawake.
Kikundi hiki chetu tulianza mwaka wa 2008. Tunakumbuka baada ya machafuko ya siasa ya 2007 and 2008, tukakuja pamoja tukaona ya kwamba wakati kuna shida, kuna shida zile ambazo zinaguza wamama wote bila kuangalia ni wa dini gani. Kwa hivyo tukakuja pamoja tukasema tutakuwa tunaangalia mambo yale yote ambayo yanatuguza wamama bila kuangalia msingi wa kidini.
Bi Sabina alisema kuwa wamekuwa wakiwahamasisha wanawake kuhusiana na swala zima la afya ya akili, amani na uongozi, huku wakizidi kutoa wito kwa Wakenya kupata chanjo ya virusi vya korona.
Na kama sasa hivi wakati huu wa COVID tunasema wamama wote tunajaribu kumobilize all of us, we go for the COVID vaccination.
Na kulingana na takwimu ni kuwa visa vya dhuluma za kijinsia vimeongezeka haswa wakati huu wa mkurupuko wa ugonjwa wa virusi vya korona, na ametoa wito kwa wanawake kupaza sauti na kuzungumza wanapofikwa na dhuluma hizo.
Tunaambia wamama, hata ukipata shida katika familia, ukidhulumiwa katika familia, ongea. Na tunashukuru serikali kwa sababu in every police position tunajua ya kwamba kuna women's desk. So tunashukuru kwa sababu kuna wale police officers wamekuwa trained to handle mambo ya gender based violence. Lakini tunaambia wamama speak out. Na ikiwa kuna mtu mmoja ambaye amedhulumiwa, asione shida kuongea, kwa sababu kitu moja ni kwamba we face a lot of stigma wakati tumedhulumiwa.
Kwa kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu, kulikuwa na kambi ya matibabu ya bure ambayo ilihusisha upimaji wa shinikizo la damu, kisukari, VCT, saratani ya kizazi, utoaji damu na chanjo ya COVID-19. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa nikiwa Mombasa, langu jina ni Amina Abdirahman.